어떻게 된 거예요?
지금 하이제킹 상황이야.
거기 없어.
Miaka ya 1900, kwa anayekumbuka historia vizuri, ni miaka ambayo nchi nyingi zilikuwa zikipambania kujijenga uchumi wake. Maana nchi nyingi ndo zilikuwa mbichi tangu zilipojitoa katika masuala mazima ya utumwa. Kila nchi ilitumia sera zake na siasa zake kukuza uchumi wao. By that time in North Korea ilikuwa ni dili sana kama utavusha watu kutoka South Korea kwenda North, hasa wenye ujuzi kama wahandisi, marubani, madaktari na ujuzi wa sampuli hiyo. Moja ya matukio makubwa yaliyozalisha filamu ya HIJACK 1971 ni tukio la kutekwa kwa ndege ya Korean Airlines Flight F27 mwaka 1971 na kijana mdogo tu ambaye alibebelea mabomu ya mkononi aliyotengeneza mwenyewe akiwa peke yake bila msaada wa mtu mwingine yoyote katika utekaji huu. Kabla tujafika mbali, mimi naitwa Winani. Instagram na TikTok natumia Stevenson Winani. Usisahau pia kuSubsCrIbe kwenye chaneli hii ya Winani Brand ili uwe wa kwanza kupata updates hizi kila zinapotumwa. Hadithi inaanza miaka miwili kabla ya tukio la utekaji wa mwaka 1971. Rubani wa kijeshi Dong Cheol na rafiki yake Tain wako kutesti ndege zao za kivita na kujaribu features mbalimbali zilizopo ndani ya ndege hizo. Ghafla ujumbe ukaja kutoka control center, wakaifuatilie ndege ya abiria ambayo rubani anataka kuipeleka North Korea. Kufika pale, procedure ni kumcheki rubani, kumsihi ageuke au ujue shida yake ni nini, and then akigoma basi unamwonya kwa risasi zinazopigwa hewani. Asipoelewa pia basi inabidi kumtungua tu. Tain aliposogelea ndege na kumwona rubani, akawapa taarifa kwamba rubani huyo anamfahamu ni Bwana Minsu, hawezi ipeleka ndege North Korea, lazima kuwe kuna jambo. Lakini control tower wakalazimisha ni lazima ndege ishuke. Hapo ndo nikaelewa kwa nini wanasema ubrotherhood ni wa milele, sababu kwa mara ya kwanza Tain akaamua kutosikiliza amri ya kiongozi wake wa jeshi na kumwacha Minsu apae mpaka North Korea, huku akiwa anajua fika kwamba dakika ambayo ndege yake itatua ndo dakika atayopoteza kazi. Mawazo yake yalikuwa sahihi kabisa. Walipozitua tu ndege zao wakaitwa na kiongozi. Dong Cheol akafungiwa kupaisha ndege kwa mwezi mmoja, lakini Tain ndo alikuwa anazipa bye bye ndege za kijeshi. Kwenye habari baadaye ikatangazwa kwamba waliopelekwa North Korea baadhi wamerudishwa, lakini wengine hawatorudishwa kamwe. Tain mara kwa mara akawa anajilaumu sana kwa uamuzi wake. Miaka miwili baadaye, dogo mmoja anaitwa Yongdae anatoka jela baada ya miaka kadhaa ya yeye kusingiziwa na polisi kuwa anaisaidia nchi ya North Korea kwa kuwapa taarifa muhimu kuhusu nchi ya South Korea. Kufika nyumbani akakuta kitu ambacho mtoto yeyote hatotamani kitokee maishani mwake. Mama yake mpendwa alikuwa amefariki ndani ya chumba chake mpaka mwili wake umeharibika kabisa. Na hisi mawazo ya huyu mama yalimzidi uwezo wake wa kuchukuliana na hali, maana ni mama maskini tu wa kijijini, hawezi mtoa mwanae kwa dhamana, hawezi kulalamika popote, hawezi hata kuajiri mawakili wa kwenda kumtetea mwanae. Akajihisi amefail kama mzazi. Bado mwanae mkubwa yuko North Korea na hakuna chochote anachoweza kufanya. Yongdae kwa uchungu akakusanya mabaki na kuyachoma moto akiwa mwenyewe tu. Ilipofika Januari 23 mwaka 1971 akakata tiketi ya kwenda Gimpo, ndege ikiwa inaongozwa na rubani mkuu Gyusik na msaidizi wake Tain aliyetoka kwenye kuendesha ndege za kijeshi. Hata hivyo, katika ndege ya biashara hakuzingatiwa sana, sababu ndo kwanza alikuwa anaanza karia yake ya urubani. Hata kutuisha ndege peke yake alikuwa hajawahi kufanya hilo jambo kabisa. Wakati abiria wengine wanafurahia kwenda zao Gimpo, Bwana Yongdae akawa ana ratiba ya kwenda North Korea kwa tiketi ya Gimpo. Basi procedure zikafanywa za abiria kupanda kwenye ndege na ndege ikaruhusiwa kupaa baada ya kuhakikisha kila kitu kipo salama. Wakiwa angani, Yongdae akatoa bomu la mkono alilotengeneza na kulilipua, kisha akawaamuru marubani waanze kufuata maagizo yake kuanzia muda huo, na ndege inabidi ielekezwe North Korea. Tain akajaribu kumsihi sana kuhusu madhara ya kwenda North Korea ama madhara ya kuwapeleka watu North Korea, lakini Yongdae alizidi kuwa sikio la kufa na kukazia kwamba ni lazima goma liende North Korea na hakuna kufanya mawasiliano yoyote na mtu yeyote yule wa chini kwa muda huo mpaka pale ambako ndege itafika North Korea. Hapo sasa ndo aliyekuwa wakuomba muda ndo huo Wa kujilaumu kwa nini alipanda ndege siku ndio hiyo. Huo ndo ukawa muda sasa wa kulilia wanaye, wa kujaribu mbinu za kivita kwa Yongdae, wasa ndo ulikuwa huo sasa. Hata hivyo mbinu mbalimbali za kumuua jamaa zilishindikana, sababu alikuwa na mabomu kadhaa ameyakumbatia. Wakiendelea na safari yao kwenda North Korea, ndege za jeshi za South Korea zikatumwa na ustaarabu wajulikana. Ongea na rubani ku retreat, akikataa muonye kwa risasi za hewani, kisha itungue ndege kama atakuwa amekataa mpaka hapo. Rubani wa ndege ya kivita alipofika kujaribu kuongea na rubani, akashangaa jamaa yake Tain ndo aliyekuwa anaendesha hiyo ndege. So Dong Cheol akamsihi sana Tain ageuze ndege kurudi South, lakini Yongdae akamwambia leo liwalo na liwe, hii ndege ni lazima itue North Korea. Basi maagizo yakatoka control center, ndege itunguliwe, lakini Cheol akiwa na huruma ya rafiki yake akawaambia, tafadhalini, hii ndege ni ya abiria, mkishuti uhai wa watu wengi sana utapotea. Lakini control center maagizo yake yakawa pale pale. Cheol kumlinda rafiki yake Tain ikabidi akae katikati ya ndege yenye bomu na ile ya abiria, hivyo kusababisha bomu kutoruhusiwa. Ndege ya abiria ikaendeshwa mpaka kwenye boda, kisha Tain akaipaisha juu sana na kuigeuza kichwa juu miguu chini katika mstari wa boda ya South Korea pamoja na North Korea. Cheol kufurahia kumwokoa rafiki yake akawa kwanza kutuma taarifa, akasikika akisema Korean Airline Flight 27 imegeuka tayari kuelekea South Korea, tafadhali sitisha jaribio la kupiga bomu. Wakati huo huo Yongdae sababu alikuwa hajakaa kwenye siti, basi ndege ilimuumbisha na akakosa balance. Kwenye kujaribu kujiweka sawa, co-pilot Tain akamshikilia na kuanza kupambana naye. Muda huo huo mhudumu wa kiume wa ndege akakamata bastola aliyoiangusha Yongdae na kumshoot mpaka kifo chake. Shida ikawa wakati Tain akipambana na Yongdae, Yongdae aliliactivate bomu alilokuwa nalo, so bado kimbembe kikawa namna ya kulizuia. Kutupa haiwezekani sababu madirisha ya ndege hayafunguki, kwa kipengele kikawa kipo pale pale. So Tain akatafuta kibati kigumu and then akakilalia kwenye bomu hilo, kitendo kilichosababisha avunjike mkono wake. Kutokea hapo rubani mkuu akamwita na kumwambia kwamba anamhitaji kwenye cockpit, sababu Gyusik alipata shida machoni pale bomu la kwanza lilipolipuka. Kwa hiyo akawa haoni kabisa na akawa hawezi kuituisha ndege bila ya msaada wa mtu wa pili. So ikamhitaji Tain ashushe ndege mwenyewe tu. Kumbuka alikuwa hajawahi hata mara moja kuland na ndege kwa peke yake. Yaani alikuwa anategemea rubani wengine wa pamoja, alafu wafanye procedure pamoja, then ndege itue. Bila msaada wa control tower wala rubani mkuu, basi Tain akaingia kwenye cockpit na kuanza taratibu za kuitua ndege kama kupunguza mwendo na kufungua matairi ili itue. Lakini siku ya kufanyani siku zote miti yote huteleza, kwani wakati wakipambana na hilo ndege ikaishiwa mafuta. Lakini bado Tain alifanikiwa kuitua ndege katika kisiwa cha Chodo huko Kosang kiurahisi na kwa namna ambayo haikudhuru chochote. Basi rubani mkuu akawaamuru wahudumu wakawashughulikie abiria kwanza, watoke wote wakiwa hai, alafu naje kushughulika na wao. Rubani Gyusik alifurahi sana na kumpongeza Tain kwa kutua ndege kwa usahihi katika jaribio lake la kwanza la kuitua ndege, lakini Tain hakujibu. Gyusik akawaza labda atakuwa bado anamshuka kwa sababu ndo maana yake ya kwanza. Dakika chache baadaye mhudumu wa kike wa ndege Oksun akawa analia akisema, rubani msaidizi, wale watu wote wako salama kama ulivyoamuru, njoo waone. Lakini Tain alikuwa tayari ametangulia mbele za haki. Gyusik akalia kwa uchungu sana na kusema, hongera katika jaribio lako la kwanza la kutua ndege, kazi nzuri sana officer. Zifuatazo ni footage halisi zinazoonyesha namna msiba wa rubani huyu msaidizi ulivyogusa mioyo ya wa South Korea maelfu na maelfu. Hii ni review ya filamu ya Hijack 1971. Mimi naitwa Winani. Instagram pamoja na TikTok kote napatikana natumia Stevenson Winani. Usisahau pia kusubscribe katika channel hii ya Winani Brand, like, comment pia. Hii itasaidia basi algorithm kuweza kusuggest video hii kwa watu wengine. Mpaka next time, bye bye.